Hujambo na karibu sana katika ripoti ya muda huu ambako utasikia taarifa ya kombora jipya la Urusi la Oreshnik ya kwamba lina uwezo wa kushambulia kote Ulaya. Nani kasema? Utasikia hapa katika undani wa taarifa hii. Na pia utasikia taarifa ya rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin kuhusu kile ambacho pia amezungumza ya kwamba kombora hilo la Oreshnik bado pia litaendelea kutolewa na kusihi pia ungana nami hadi mwisho wa ripoti hii. Mfumo wa makombora wa Oreshnik una uwezo kufikia malengo kote Ulaya, amesema hivyo Sergei Karakayev ambaye ni kamanda wa vikosi vya Urusi vya kimkakati vya makombora. Alisema pia hivyo kwa rais wa nchi hiyo Vladimir Putin. Mfumo huo wa makombora wenye vitalu vya hypersonic una uwezo wa kushambulia malengo yoyote kutoka kutengwa kwa aina ya eneo pamoja na kulindwa sana na ufanisi mkubwa zaidi, ambapo kutokana na kazi na aina ya silaha hiyo inaweza kupiga malengo kote Ulaya, ambayo inaweka mbali na silaha zingine za masafa marefu, kamanda huyo alisema katika mkutano na maafisa wa ngazi ya juu wa ulinzi wa Urusi, lakini pia watendaji wa kampuni za sekta ya ulinzi na watengenezaji wengine wa silaha. Na kukumbusha kwamba pia unaweza ukajipatia taarifa hizi na matukio hayo moja kwa moja kutoka mstari wa mbele kupitia grupu la WhatsApp, ambako pia huko taarifa nyingi na matukio mengi nimekuwa nikiyaweka moja kwa moja kutoka mstari wa mbele. Hivyo basi na kusihi pia unaweza ukajiunga nasi kama pia utawiwa kupata taarifa hizo na matukio hayo kupitia grupu la WhatsApp. Unaweza sasa ukajiunga moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 3,500 pia kama kigezo cha kupata taarifa hizo na matukio hayo kutoka mstari wa mbele wa kivita huko Urusi na Ukraini. Nambari ya malipo ni ya Tigo Pesa ya 0679619650 na irejea tena 0679619650. Hiyo ndio nambari pekee ambayo pia unaweza ukajumuika nasi kwenye grupu la habari na matukio moja kwa moja kutoka mstari wa mbele kupitia grupu la WhatsApp. Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin pia alitangaza ya kuwa kombora la Oreshnik litaenda kwenye uzalishaji wa sirio, yaani mfululizo, kutolewa kwake kwa vikosi vya kombora la Urusi la kimkakati. Na mnukuu, tunahitaji kuzindua uzalishaji wa sirio, wacha tuseme ya kwamba uamuzi umefanywa ya kwamba mfumo huo utaenda katika uzalishaji wa sirio, alibainisha Putin katika mkutano na uongozi wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi, lakini pia sekta ya ulinzi na watengenezaji makombora. Kimsingi tayari imetokea, na alisisitiza ya kwamba kutokana na nguvu maalum ya silaha hiyo itatolewa hasa kwa nguvu ya kombora la kimkakati. Rais huyo pia wa Urusi Ijumaa alisema ya kuwa mfumo wa makombora wa masafa ya kati wa Urusi wa Oreshnik hypersonic ya masafa ya kati sio toleo lililoboreshwa la matoleo ya awali ya tarehe ya nyuma kutoka nyakati za Sovieti na iko kwenye mstari wa maendeleo ya hivi karibuni na ya kisasa. Mfumo wa Oreshnik hauna uhusiano wowote na kisasa wa mifumo ya zamani ya Kisovieti, Putin alisema hivyo. Ni dhahiri ya kuwa wote walilelewa wakitazama mifumo mbalimbali ya utendaji kazi wa muungano wa Usovieti. Wote pia walilelewa kwenye kile ambacho kilifanywa na vizazi vya awali na kwa kiwango fulani walitumia matokeo hayo hayo, Putin alisema hivyo. Hata hivyo, kwa kweli mfumo huu ni matokeo makubwa ya kazi yako, kazi ambayo ilifanywa nyakati za Urusi chini ya masharti ya Urusi mpya, ilifanyika kwa misingi ya maendeleo ya kisasa ya hivi karibuni, Putin alibainisha hivyo alipokuwa akihutubia mkutano na bodi kuu ya Wizara ya Ulinzi, wawakilishi wa majengo ya jeshi, viwanda na wabunifu wa silaha za makombora. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilitangaza mapema ya kwamba kombora la hivi karibuni la masafa ya Oreshnik lilishambulia malengo yote katika biashara kubwa ya kijeshi ya Ukraini huko Dnipropetrovsk na makombora yake ya MIRVD.
Mnamo Novemba 21 mwaka huu, kwa kujibu matumizi ya makombora ya masafa marefu ya Marekani na Uingereza dhidi ya vituo kwenye eneo la Urusi, jeshi la anga lilitoa mgomo wa pamoja kwenye moja ya maeneo ya kijeshi na viwanda vya Ukraine huko Dnipro. Ikiwa kwa mara ya kwanza kombora la masafa ya kati la Oreshnik hypersonic na mzigo usio na nyuklia uliajiriwa katika hali ya kupambana katika mgomo. Lengo la mgomo huo lilitimia na silaha zote zilitua katika kituo hicho, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilibainisha hivyo. Inakumbukwa pia mnamo Novemba 19, Rais wa Urusi Vladimir Putin alitia saini amri ya kuidhinisha msingi wa sera za serikali katika sasisho la fundisho la nyuklia lililofanywa nchini humo, ambako kanuni ya msingi ya fundisho hilo ni ya kwamba matumizi ya silaha za nyuklia ni hatua ya mwisho ya kulinda enzi kuu ya nchi hiyo. Kuibuka kwa vitisho vipya na hatari za kijeshi kulisababisha Urusi kufafanua masharti ya matumizi ya silaha za nyuklia, hasa fundisho lililorekebishwa, kupanua mipaka ya nchi na miungano ya kijeshi inayohusu kuzuia silaha za nyuklia na pia orodha ya vitisho vya kijeshi vinavyozuia silaha hizo. Aidha, waraka huo unasema ya kuwa Urusi sasa itaangalia shambulio lolote la nchi isiyo na nyuklia inayoungwa mkono na nguvu za nyuklia kama shambulio la pamoja, ambako pia Moscow ina haki ya kufikiria kuhusu jibu la nyuklia kwa shambulio la silaha za kawaida linalotishia enzi yake kuu, ikiwa ni pamoja na uzinduzi mkubwa wa ndege za adui, makombora na ndege zisizo na rubani zilizolenga ardhi ya Urusi, kuvuka kwa mpaka wa Urusi na shambulio kwa mshirika wake Belarus. Pia kombora hilo la masafa ya kati la Oreshnik, yani maarufu kama nani nuclear la ballistic, lililofyatuliwa na Urusi kwenye kituo cha ulinzi cha Ukraini linatoa tishio kubwa kwa Magharibi na pia linaangazia uwezo mpya wa jaribio la nyuklia la Moscow. Abdullahi Agari ambaye ni mtaalamu anayeongoza masuala ya usalama huko nchini Uturuki ameliambia hivyo shirika la habari la TASS ya kwamba kombora la masafa ya kati la Oreshnik na ni nyuklia la ballistic lililofyatuliwa na Urusi huko nchini Ukraini ya kwamba ni tishio kubwa kwa Magharibi na pia linaangazia uwezo mpya wa jaribio la nyuklia ya Moscow. Makombora hayo yanatoa tishio kubwa sana kutokana na masafa, kasi yake na uwezo wa kulipa. Jambo lenye kupendeza ni kwamba hizo hutokeza tishio si kwa Ukraini tu bali pia kwa ulimwengu wote wa Magharibi, ikiwa bara la Ulaya na Uingereza. Hivyo ndivyo Urusi pia ilivyoonyesha uwezo wake mpya unaohusiana na triad ya nyuklia. Hilo ni onyo la moja kwa moja na ni changamoto kwa nchi za Magharibi ambayo inasaidia kufadhili na kudhamini vita nchini Ukraine. Kwa kweli Urusi imeweka wazi ya kwamba ikiwa nchi za Magharibi zitaendelea kufuata sera hizo zitakabiliwa na jibu. Wakati huu majibu hayo tayari yametokea kwa njia ya kawaida, lakini pia kuna chaguo la nyuklia, mtaalamu huyo amesema hivyo. Pia alibainisha kuwa wakati wa mzozo huo vyama hivyo vimefanya hatua nyingi za kisiasa, kimkakati, kidiplomasia na kijeshi, vikipima uwezo wa kila mmoja kwenye uwanja wa vita. Sasa uhasama umeongezeka katika vita na pande hizo zimeanza kuonyesha nia yao ya kuongeza mzozo hadi kiwango kipya, huku kukiwa na ongezeko la ghasia. Kuna sababu kadhaa za kufanya hivyo. Swala ni kwamba mambo hayaende vizuri kwenye mstari wa mbele kwa Ukraini na Magharibi, wakati Urusi imekamata mpango huo na inafanya maendeleo. Hiyo pia inachochea mijadala na kuzua ukosefu wa utulivu Magharibi. Agari anasema ya kwamba binafsi anaamini ya kwamba Moscow ilitazama matumizi ya Ukraini ya makombora ya ATACMS ya Magharibi na Storm Shadow moja ambayo pia ilipiga lengo nchini Urusi kama tishio lingine la vifaa vyake vya baadaye vya kijeshi. Kwanza inaonekana haiwezekani kutumia silaha hizo bila usaidizi kutoka Magharibi na kuhusika kwa wafanyakazi wa nchi za Magharibi, jambo ambalo Urusi imekuwa ikiashiria.
Hilo lilisababisha mwitikio mkali kutoka Urusi ambako ulinzi wa anga za Magharibi hauwezi kuingilia kati silaha zilizotumika kwa mujibu wa Moscow. Mtaalamu huyo alihakikisha kwamba changamoto ya Urusi inaweza kuongeza ukosefu wa utulivu ndani ya ulimwengu wa Magharibi au kuhakikisha uimarishaji zaidi. Kwa upande mwingine, anadhani wanaona vyama vikijaribu uwezo wake kwenye uwanja wa vita. Mwisho wa siku, majaribio hayo ya pande zote yanaweza kuunda masharti ya mazungumzo, walakini itakuwa mazungumzo juu ya nyanja za ushawishi za vyama, Agari alihitimisha kwa kusema hivyo.